Karibu, karibu, tumerudi mtazamaji. Kama nakwambia, tukirudi hapa tutakuwa tuna mgeni wetu sehemu ya kwanza, na mgeni tayari ameshafika. Mada yetu tunakuiangazia asubuhi ya leo ni tokomeza mashine haramu mchezo ya kubahatisha. Tokomeza mashine haramu ya michezo ya kubahatisha. Mtazamaji, bila shaka wewe na mimi ni mashahidi katika maeneo tunayoishi kuna mashine ambazo tunafanya michezo ya kubahatisha. Je, ipi tutajua hii ni haramu na ipi sio haramu? Lakini tunavyozungumza michezo ya kubahatisha ni ipi? Atakayejibu hayo na mengine yote tumemwalika hapa mkurugenzi mkuu wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania GBT. Huyu si mwingine ni Bwana James Mbarwe. Tuko naye asubuhi leo. Mkurugenzi, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, kushukuru.
Mwenzangu anaitwa Emmanuel Mwakapatea, ni
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana Bwana Emmanuel.
mtangazaji mwenza. Aha.
Yeah. Mimi nimefurahi sana kukuona kwa sababu mashine ziko nyingi sana mtaani huko.
Asante sana.
Yeah. Sasa ili tupate uelewa wa kutosha, tusaidie tunapozungumza michezo, bodi hii tuwe kama bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, kwa maana inafanya kazi kwa sheria gani za bunge? Tafadhali karibu.
Asante sana. Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ni bodi ambayo iliasisiwa mwaka 2003 kwa mujibu wa sheria ya michezo ya kubahatisha, sheria namba 4 ya mwaka 2003.
Ndio.
Sisi tunafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini sambamba na hiyo tuko chini ya msajili wa hazina ambaye naweza nikasema ndio msimamizi wetu.
Ndio.
Kuna bodi ya wakurugenzi ambayo mwenyekiti wake anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wajumbe wa bodi wanateuliwa na Waziri wa Fedha na Mipango, na mkurugenzi wake mkuu anateuliwa vile vile na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kifupi niseme tu bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania inasimamia ile sheria, inasema sheria ya michezo ya kubahatisha Tanzania, sheria namba 4 ya mwaka 2003.
Ndio.
Na kazi kubwa ya bodi ni kutoa leseni, kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali inapoendeshwa michezo ya kubahatisha nchini, kuweka viwango vya uendeshaji, kushauri serikali juu ya kodi na tozo mbalimbali kuhusiana na michezo ya kubahatisha, kuweka ushindani wa sawa, tunasema ushindani sawa, lakini kuhakikisha kwamba inatatua migogoro baina ya waendeshaji na wachezaji. Kwa kifupi naweza kusema ndio kazi za bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania.
Bodi ya michezo ya kubahatisha ina tofauti gani ama inafanana vipi na bahati nasibu ya taifa?
Bahati nasibu ya taifa ni mojawapo tu ya michezo ambayo inasimamiwa na bodi hiyo. Kwa hiyo bahati nasibu ya taifa, kuna michezo kadhaa mbalimbali ambayo iko chini ya kwa mujibu wa sheria ile. Sasa bahati nasibu ya taifa ni sehemu tu ya michezo ambayo inasimamiwa na bodi hiyo.
Sehemu ya mchezo. Haya, twende kwenye mada yetu. Tunazungumza hapa tokomeza mashine haramu za michezo ya kubahatisha. Tuanze kwanza, tunazungumzie mashine zipi hizi ambazo tunaziita haramu na zipi ambazo ni halali? Tafadhali, karibu.
Asante sana. Tukisema mashine, kuna ni mashine za michezo ya kubahatisha, kwa Kiingereza zimeandikwa slot machine.
Slot machine.
Sasa Kiswahili chake hakijaweza kuwa sawa sawa. Wengine majina yasiyokuwa rasmi wanaziita bonanza, wengine wanaita dumbwi. Kwa hiyo imepewa majina
Emmanuel ameshaelewa sasa bonanza.
bonanza. Kwa hiyo Bonanza ni kampuni ambayo mojawapo imesajiliwa na yenyewe kufanya hiyo shughuli, na naweza nikasema ndio ni kampuni kubwa sana yenye mashine hizo nyingi. Kwa hiyo wakiziona zimeandikwa Bonanza wakafikiri basi kila mashine ni Bonanza. Ni kama ilivyo Colgate kwamba kila dawa ya meno basi watu wanaamini kwamba ni Colgate.
Yeah.
Kwa hiyo hizo mashine ndo ambazo nazungumzia. Mashine hizi zinatakiwa kuwa katika, naweza kusema, maeneo makuu mawili au matatu. Moja, zinatakiwa kuwa sehemu panapouzwa vilevi. Kwa Kiingereza wamesema places selling liquor. Nafikiri sehemu ambayo unauzwa kinywaji ama kilevi.
Vinywaji, kilevi.
Kwa hiyo tunategemea uzione mashine hizi sehemu za bar ama labda pub, mahali ambapo panauzwa kilevi. Lakini sehemu nyingine ni maduka, tunaita slot machine shop, yaani maduka maalum ambayo yanakuwa na mashine 20.
Mm.
Maduka haya husajiliwa na bodi na hapo waendeshaji huruhusiwa. Na sehemu zingine inaweza ikawa sehemu nyingine yote ambayo imerasimishwa na bodi kuendesha michezo mingine ya kubahatisha.
Mm.
Labda kama pale kuna duka la kubashiri matokeo, basi wanaruhusiwa kuweka mashine chache. Na kwenye mabaa mashine hizi haziruhusiwe kuwa mashine zaidi ya 4.
Mm.
Kwenye maduka zinatakiwa ziwe mashine 20. Lakini kwenye sehemu zingine kama ambazo zimesajiliwa na bodi, kama kwenye mchezo ya kubahatisha, kwa maana ya mchezo wa kubashiri matokeo, zinatakiwa zisizidi 4. Lakini vile vile tuna maeneo mengine ambayo tunasema mini casino ama 40 machine site.
Mm.
Hii inaweza kawa na mashine 40.
Okay.
Lakini nao naweza kusema ni duka kubwa zaidi.
Mm.
Ndio.
Sawa. Na tumezungumzia kufanya kwenye kasino. Kwenye kasino kuna mashine tofauti tofauti ambazo zipo, na nafikiri hata wakati mwingine mtaani kwa zipo. Kuna hizi mashine ambazo zimeenea sana mtaani. Hizi ambazo unaona kuna zimechorwa kama wanyama hivi, ambavyo sisi kule mtaani tunasema mashine za Mchina. Tumezoea kusema hivyo, mradhi kama itakuwa sio jina lake. Sasa tunazitambua ambazo zile ambazo hazistahili inabidi ziondoke, na zile ambazo zinastahili inabidi zibaki. Hasa na nyinyi mnafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunaamini taarifa nyingi mtazipata kupitia nani? Wananchi. Ndio maana leo hii tunawapa elimu kupitia Channel 10. Sasa huyu mwananchi atatambuaje kwamba hii mashine inastahili kuwepo, lakini hii mashine sio haistahili kuwepo katika eneo hili?
Asante sana. Kwanza nianzie na uingizaji wa mashine hizi. Mashine hizi kabla ya kuingia hapa nchini, mwendeshaji anatakiwa kupata kibali kutoka Gaming Board of Tanzania ya kuagiza hizo mashine kutoka nje. Akishapatiwa hicho kibali, tunamruhusu sasa aweze kuziingiza hapa nchini. Zinapokuwa zimefika bandarini, kwa maana ya kuzitoa clearance, anatuarifu kwamba mashine zimeshafika bandarini, na sisi tunaenda pale kuzihakiki kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato. Zikishaingia tunaziwekea kitu kinaitwa stika. Sijui Kiswahili chake ni kipi, lakini tunazipa stika maalum ambazo zimetengenezwa na bodi. Baada ya kupewa stika, mwendeshaji sasa anaenda kuziweka maeneo ya kuendeshea. Lakini yale maeneo ya kuendeshea ni lazima yawe yamesajiliwa, yamepewa leseni. Kwa hiyo tunatoa leseni katika maeneo yote ambayo mashine hizi zinawekwa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuangalia ile stika kwenye hizo mashine, lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba lile eneo limesajiliwa. Hata kama ni baa, tunatoa leseni zake.
Ndio. Kwamba mnatoa leseni kwenye baa ambayo inataka kuweka hiyo mashine.
Naam. Kwa baa yote ambayo nataka kuweka hiyo mashine, tunatoa leseni kwenye ile baa. Kwa hiyo mwendeshaji ukienda pale utakuta kuna leseni ya bodi.
Ndio. Sasa tuangalie, unataka kuendelea? Tuangalie sasa kwa huyu umesema kwamba kuna maeneo rasmi ambayo inabidi hizi mashine ziwepo. Tuangalie sasa vifungu vya sheria vinasemaje na adhabu zake, kwa sababu naamini kila jambo kwenye sheria kunakuwa kuna adhabu ambayo mtu akikiuka. Kwa mtu huyu ambaye ameweka mashine katika eneo ambalo sio sahihi. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo ukienda utakuta mpaka kwenye maduka, duka la vyakula iko mashine pale nje inafanya kazi na watu wanaingia wanacheza. Lakini pia kwa huyu mtu ambaye atanunua mashine ambayo haijatambuliwa na GBT, hatua gani za kisheria au adhabu gani ambazo anaweza kukumbana nayo?
Asante. Kuna hatua kadhaa ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwanza, tukiona umeweka eneo ambalo halijasajiliwa na bodi ama umeingiza nchini mashine ambayo imekiuka masharti ya sheria zetu ama sheria za nchi, tumepewa mamlaka ya kuikamata ile mashine.
Ndio.
Tukishakamata, wewe uliyeingiza ile mashine, kama ilikuwa ikifanya kazi, kwa mfano kama ilikuwa inaendesha biashara, unatakiwa kulipia kodi. Watu wa mamlaka ya mapato watafika pale na watakukadiria kodi ambayo unatakiwa kulipa.
Ndio.
Lakini na sisi Gaming Board tuna tozo zetu ambazo vile vile utatakiwa kuzilipa. Lakini sambamba na hilo unaweza ukapelekwa mahakamani, ambapo kama utapatikana hatia kuna adhabu ya isiyozidi shilingi milioni 5 unatakiwa kulipa.
Lakini kama kutakuwa pengine ni mwendeshaji ambaye uko pale, basi tutakupa onyo kama utakuwa una leseni, na onyo hili endapo utakuwa na maonyo mengi yanaweza kapelekea wewe ukanyang'anywa leseni.
Ndio.
Kama sio mwendeshaji kabisa, basi wewe utachukua hizo hatua za kisheria nilizozisema.
Sawa. Huenda kuna mwananchi akawa hajatambua kwa sababu michezo kubahatisha imechangia kwa kiasi kubwa, sio kwa Tanzania tu, bali hata kwa mataifa yaliyoendelea ipo na imechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kodi la serikali, pia na watu wenyewe kupata kipato. Sasa kwa huyu mtumiaji anaweza akachukulia poa kwamba mimi iwe imesajiliwa haijasajiliwa sitoe taarifa, mimi sinacheza. Kuna hasara gani ya huyu mtumiaji ambaye ni mteja au ndo mlaji kutumia mashine ambayo haijapita katika bodi? Kwa sababu lazima kuwa kuna mifumo ambayo imeunganishwa kwamba kuna madhara gani kwa huyu mtumiaji. Sasa mtu anaweza kuchukulia poa kwamba mimi hata nikicheza sina nitapata au sitapata. Kuna madhara gani au tofauti kati ya mashine ambazo zimepita kwenye bodi na hizi ambazo hazijapita?
Asante. Mashine hizi ambazo hazijapita kwenye bodi, kwanza viwango vyake havijulikani. Kwa hiyo inaweza ikawa inakupunja wewe. Unacheza, unaweka dau lako, lakini sio unapata kile ambacho kinatakiwa ukipate.
Stahili ya
Kwa sababu hizi mashine zingine zote zina viwango na tunajua jinsi zinavyotakiwa kurudisha fedha, sehemu kubwa ya fedha kwa wachezaji. Kwa hiyo kuna hasara namba moja. Namba mbili ni kwamba unaikosesha serikali mapato, kwa sababu kuna mapato ambayo serikali inapata kutokana na biashara hiyo.
mapato.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna hasara hiyo ambayo vile vile inatokea. Lakini ya tatu, yule mwendeshaji anaweza asikupe ushindi wako kwa sababu anajua hakuna mtu anaye mwangalia, hakuna chombo chochote. Na tumeshuhudia mara kadhaa baadhi ya watu wanashinda lakini hawapewi. Kwa hiyo vile vile unaweza ukawa umepoteza hela ulizo, na pengine kwa sababu bahati yako, na pengine mkapelekea ugomvi na kila kitu.
Bahati yako. Yeah.
Sasa ili uweze kuepukana na hayo, nenda kwenye sehemu ambayo imesajiliwa, unaweka kabisa kwanza. Kwanza unaweka wadau lako au bahati yako kama ipo basi utaipata. Lakini cha pili, endapo utakuwa umeshinda, una uhakika utakuja bodi. Lakini ya mwisho kwamba sambamba na kuburudika utakuwa kama utashinda wewe na mwendeshaji mtalipa kodi ya serikali.
Kodi ya serikali. Nikushukuru kwa maelezo mazuri na maswali mazuri kutoka mwenzangu. Nisaidie mimi pamoja na watazamaji. Hii ni michezo. Tunasema neno mchezo, maana yake kuna mwingine anakwenda kucheza mpira, mwingine kucheza karata, mwingine kucheza pool table na kadhalika. Huu ni mchezo. Je, tunatakiwa kucheza kuanzia saa ngapi?
Asante sana. Michezo ya kubahatisha, bahati nzuri naweza nikasema ni kama biashara nyingine yoyote, haijawekewa muda maalum.
Ndio.
Ukiondoa pool table na muda wake lenyewe inaanzia saa 10.
Ndio.
Lakini vile vile ukiondoa mashine ambazo ziko kwenye baa, kwa sababu baa kuna muda wake wa kufungua baa.
Kufungua baa.
Lakini nafikiri sasa hivi kama mtakuwa mnafuatilia kwamba hata baa zimeruhusiwa kufanya kazi karibu muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo ikishafunguliwa baa na michezo hii inatakiwa ifunguliwe.
Yes.
Kwa hiyo hatuna muda wa kusema kwamba mwendeshaji atatakiwa kuanza labda saa 2, mwendeshaji anatakiwa kuanza saa 2 asubuhi ama saa 10. Mwendeshaji atakapoona baa imefunguliwa anaruhusiwa kufungua, kwa sababu yeye ni biashara.
Kucheza.
Lakini we mchezaji, we ni burudani. Sasa we burudani, mchezaji unatakiwa tunasema ucheze kwa kiasi. Burudani lazima iwe na kiasi.
Cheers.
Usije ukaanza kama hivyo hivyo sawa sawa.
Kama kwenye unywaji tu.
Kama unacheza basi utacheza.
Nimekuelewa hapo Mwakapotela, nimekuelewa.
Mfano mzuri sana. Najua umenielewa vizuri.
Nafikiri amenisaidia hapa kwamba kama kinywaji uweze ukaanza asubuhi.
Hebu mchukue huyu mkae bodi pale.
Nashukuru.
Ehe.
Uweze ukaanza asubuhi unakunywa mpaka jioni, na hivyo hivyo usianze kucheza kutoka asubuhi mpaka usiku mpaka kesho kutwa, hapana.
Ndiyo.
Lakini imezoeleka vile vile kwamba waendeshaji wetu wengi unakuta karibu wanafuata hii biashara ni kwamba wanaanza muda ambao mara nyingi asubuhi haipo. Wanaanza mchana, wanaanza jioni baada ya watu wengi kufanya kazi.
Umri?
Umri wa, kama ilivyo sheria yetu tunasema umri wa kucheza hii Michezo hii ni kuanzia miaka 18.
Yeah.
Na hasara nyingine ambayo labda nirejee kwenye hasara ni kwamba hawa waendeshaji ambao hawako rasmi, wao huwa wanaruhusu hata watoto kucheza, na imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Sasa unapoona watoto wanacheza michezo hii, wana umri wa chini ya miaka 15, 18, 10 na ngapi, ujue mwendeshaji wake atakuwa hajasajiliwa. Wale ambao wasajiliwa wanazingatia sana kuona kwamba wachezaji ni watu ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea. Pamekuwa na changamoto kidogo kwa sababu vile vile watu wanazungumzia wanafunzi. Wanafunzi sasa ni swala la sheria. Mwanafunzi akishakuwa na miaka zaidi ya 18 anaweza akacheza kama ilivyokuwa kupiga kura. Anaweza kucheza. Sheria haijasema kwamba kwa sababu ni mwanafunzi usiweze kucheza. Iko kimya. Labda hapo itakapokuwa imefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo na sasa hivi kwa sababu wanafunzi wengi wanaweza akawa na vimili vidogo vidogo, lakini ukimuuliza anakuta na miaka 19.
Hadi 20.
Yeah.
Haya, mtazamaji, tunaomba ushiriki nasi katika nambari 0735 300 306. Tutumie namba hiyo hapo. Narudia namba hiyo 0735 300 306. Piga simu tuzungumze pamoja, toa maoni yako, mtazamo wako. Tunazungumzia hapa kutokomeza mashine haramu za michezo ya kubahatisha. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba serikali inapata kodi. Swali langu hili hapa litakwenda, bila shaka litatajwa neno kodi hapo, nitakwenda kuuza. Mkurugenzi, na tunapozungumza hapa tunazungumza michezo ya kubahatisha maarufu kama betting. Kuna michezo hii tunazungumza kutumia mashine, hatujazungumza ile ambayo tunaifanya online, ambayo tunafanya kwenye simu zetu, kwenye kompyuta zetu na kadhalika na kadhalika. Mingine iko ndani ya nchini kwetu hapa, mingine iko ipo tunacheza online lakini iko sehemu nyingine. Hebu tuzungumzie na hiyo. Ni namna gani kwanza nataka kufahamu ni namna gani inaleta faida kwa taifa. Nataka kuzungumza kwanza, tuangalie kwanza kwa taifa ina faida gani?
Okay, asante sana. Sekta hii ilipoasisiwa mwaka 2003 ilikuwa na malengo makuu mawili. Moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia katika mfuko mkuu wa serikali kwa njia ya kwa maana ya mapato, kodi na tozo mbalimbali. Lakini zumuni ama lengo la pili kuhakikisha kwamba
Tupokee simu hapa. Kwenye line ya simu, hello? Kwenye line ya simu, hello? Hello?
Kawaida zile mashine waga zinatumia slot.
Aha, Paul J, karibu.
Asante. Kikawaida tunaona hizi mashine zinatumia sarafu ndio zinatumika kwenye mashine badala ya kutumia zile slot.
Ndio.
Sasa je, inaruhusiwa kisheria? Kwa sababu zikiwa mashine nyingi zinakusanya sarafu nyingi kizazi za shilingi 200 200 zinakaa kwenye coins, na maana wanazitoa kwenye mzunguko.
Ndio.
Kikawaida inabidi watumie zile slot ambazo labda zina thamani ya hela ya labda hiyo hela ambayo 200 200, kusudi ukishinda zile ndio unaenda kaunta unalipwa hela, lakini wao wanatumia kinyume. Je, inaruhusiwa?
Haya.
Ndio swali langu hili.
Haya, asante, asante Paul J. Kwa je, inaruhusiwa kama wanatumia, wanaendelea kutumia sasa hivi, maanake inaruhusiwa. Labda swali ingekuja, kwa nini watumie hizo pesa wanazitoa kwenye mzunguko na wasitumie kitu kinachofanana na thamani ya pesa hiyo ambayo thamani yake ndio hiyo? Tafadhali.
Asante sana. Kwanza kisheria wanaruhusiwa. Sheria inawaruhusu kutumia, amesema slot sio slot, ni token.
Token.
Kuna token na sarafu.
Token, yeah.
Sheria yetu imesema kwamba michezo inaweza kaendeshwa kwa kutumia hiyo token au sarafu, na imesema sarafu halali, legal tender, ile hela halali ya Kitanzania. Kwa hiyo kwanza kwa maana hiyo ni kwamba sheria imeruhusu kutumia hivyo. Lakini cha pili sasa, labda umeniuliza swali zuri, kwa nini wanatumia pengine wasitumie token na wanatumia
Kwenye kasino hawaweki pesa pale mezani, wanaweka zile maua maua ya njano, blue nini.
sasa kasino kuna michezo mbalimbali, kuna michezo ya mashine.
Aha.
Kasino ni hatua ya juu sana.
Okay.
Kule kuna meza wanaweka hizo token, lakini huku sio kasino, hakuna meza.
Hizo token.
Kwa hiyo huku wanatumia zaidi sarafu, lakini na yenyewe ni swala la kibiashara zaidi. Token haijakatazwa kutumia, ila wachezaji wengi, huruka ya wachezaji wengi wanapenda sana kuona hela.
Kushika hela yenyewe.
Unajua Tanzania tunapenda kushika hela mpaka sasa hivi, yani mtu mwingine ukisema asiposhika hela Anaona kama kana kwamba labda hana hela,
Kama naumwa hivi.
Hana hela.
lakini kumbe anazo. Kwa hiyo ukipeleka token na ukipeleka sarafu, watu wengi wanapenda kufanyaje? Kuchukua ile sarafu. Lakini vile vile anaona akijishindia sarafu, kwa sababu ukishinda zile sarafu unaenda moja kwa moja unaweza ukazichukua ukaenda kuchenji.
Halo,
Hello, karibu.
halo,
Naam, karibu. Nani mwenzetu uko wapi?
habari?
Salama, salama, karibu.
Asante. Mimi naitwa Ba Mwanabiti, naongea kutoka Mbweni.
Kutoka Mbweni, karibu.
Hapo mimi nasikitika kwenye hivi grocery vidogo vidogo ambako kunachezwa hizo kamari, kunakusanya vijana vibaka wengi wanakaa katika hizo sehemu, hizo grocery.
Ndio.
Wanakaa katika hizo grocery vibaka, wanacheza hizo nani kamari mpaka saa mbaya.
Ndio.
Unakuta kwamba hata sisi wananchi tunakaa tunakuwa hatuna raha ya kuogopa hao vibaka.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kama kweli wanaweza hao kucontrol hizi sehemu ambazo vigrocery vidogo vidogo ambavyo havina leseni, kama wanaweza kucontrol zisiwepo hizo nani, itakuwa ni vizuri
Haya, asante sana mama.
hizo kamari za Kichina hizo.
Ha, una zaidi? Amemaliza. Kwanza tusaidie vizuri hapa. Yeye anazungumzia wanacheza kamari. Sidhani kama sisi tunazungumzia kamari hapa. Tunazungumzia mchezo wa kubahatisha.
Mchezo wa kubahatisha.
Sasa tuiweke vizuri na tafsiri, kamari ni nini na michezo ya kubahatisha ni nini? Inafanana wapi na sheria zetu zinasema nini? Tafadhali mkurugenzi.
Asante sana. Nafikiri sisi hatulitumii sana neno kamari, tunatumia mchezo wa kubahatisha, lakini kwa maana ya sloti inaangukia katika kundi la kamari. Kwa hiyo anaweza kawa yuko karibu na ukweli alichokizungumza.
Iko karibu kweli.
Ila kuna michezo mingine kama ya kubashiri matokeo hatuiweke kwenye kundi la kamari kama kamari. Kamari inahusisha michezo ya mashine kama hii na ile ya kwenye kasino. Hii michezo mingine tunasema ni Kiingereza kimetumika neno gaming, ni kama bahati nasibu zaidi. Kwa hiyo lakini nimemwelewa kama ni swala la hizi mashine ina maana wanacheza kamari, naweza nikazungumza kumbe yuko sahihi.
Ni sahihi.
Lakini sasa alivyosema kwenye vigrocery, inawezekana ndo hayo maeneo ambayo nimekuja kuyazungumzia kwamba ni maeneo ambayo sisi hatujayarasimisha, na maeneo yote ambayo hatujarasimisha yamekuwa ni chanzo cha uhalifu. Imekuwa chanzo cha uhalifu. Watu wamekuwa kwanza wamekuwa wakicheza wakihusisha hata watoto, lakini pengine na hata miamala inayofanyika kule unaweza ukakuta labda wachezaji wameiba, wamefanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hii maeneo ambayo tunazungumzia kwamba ni kinyume na sheria na tunatakiwa sisi sasa tuyatokomeze.
Ndio.
Kwa hiyo naendana sambamba kabisa na huyo mama kwamba naungana naye kwamba tunatakiwa kuyatokomeza maeneo kama haya.
Michezo hii inahusiana na pesa. Mimi nina pesa mfukoni na kwenda kucheza hiyo michezo ya kubahatisha. Na yule naye anayenichezesha naye ana pesa. Usalama kati anayecheza na anayechezwa uko chini ya mikono ya nani?
Asante. Usalama huko uko chini yetu sisi. Ndio maana nimesema kwamba kuna kipindi sisi tunahusisha kutatua migogoro kati ya waendeshaji na wachezaji. Nafikiri nizungumza mojawapo ya majukumu yetu.
Ndio.
Kunapotokea ugomvi wa wewe na mwendeshaji, mchezaji, mkishindwa njoo mnakuja bodi. Na ukifika pale ofisini kwetu utakuta kuna watu wapo pale wamekuja kuleta malalamiko na tunafanya usuluhisho, tunaenda kuangalia, tunatembelea, tunafanya. Ndio kazi zetu za kila siku ambazo huwa tunazifanya. Na michezo hii kimsingi inahusisha pesa. Sisi tuko sekta ya pesa. Tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Umeona nilivyoanza kuzungumzia?
Ndio.
Hii ni pesa. Tunazungumzia pesa, tuzungumzie kitu kingine.
Ndio.
Na wengine wakifikiri michezo, wanafikiri michezo ya sisi hatuko sekta ya michezo ile.
Ampo TFF au baraza la michezo.
Hatuko, tuko TF,
Au hiyo bodi ya michezo ile.
sisi ni bodi ya michezo ya kubahatisha, lakini kuna baraza la michezo la
Baraza la
Baraza la michezo,
taifa.
michezo, yes.
yes.
Ila sasa hivi tunachangia sana kwenye michezo. Nafikiri mnaweza kwanza ni wadau wakubwa sana wa kuchangia michezo, ambayo ndio nia kubwa sana ya kuwepo sekta hii, kwamba tuchangie maendeleo ya jamii, hasa sasa sekta ya michezo. Na kule kama mtakuwa mnafahamu ni kwamba sasa hivi kuna 5% ya kodi inayopatikana kutokana na michezo ya kubashiri matokeo inaenda kusaidia sekta ya michezo ambayo ni mpira wa miguu, ngumi, riadha, pete na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Ndio kwenye viwanja huko. Yeah.
Yeah.
Aha.
Kuna swali Albert aliuliza sana mara ya kwanza.
Nafikiri hajapata majibu kwamba tunasimamia katika hii michezo, tunaziondoa mashine ambazo sio rasmi, ambazo hazitambuliki na bodi ya michezo ya kubahatisha, lakini kuna michezo ambayo inachezwa online, mifumo yake inasimamiwa vipi?
Ndio.
Kwa sababu kuna michezo ambayo amezungumza inavuka mpaka mipaka mataifa ya nje, lakini pia kuna mingine ambayo iko humu ndani ya nchi, inasimamiwa vipi?
Asante sana. Kwanza lazima niseme tu michezo hii tunaisimamia. Michezo mingine ukiacha mashine hizi za slot ni sehemu tu ya michezo. Michezo mingine yote hii tuna online casino, tuna kubashiri matokeo ambayo ndio ina sport betting inafahamika sana.
Ndio inafahamika sana.
Kuna SMS lottery na sasa hivi tunaenda kuanzisha bahati nasibu ya taifa. Yote hii tunaisimamia na tuna mifumo maalum. Tuna mifumo ambayo moja imeweza kujengwa na taasisi yetu kwa kushirikiana na wadau wengine. Mifumo hii ilijengwa kuanzia mwaka 2019 kwa kutumia wataalamu wa ndani. Ilihusisha wataalamu wa Wizara ya Fedha, wataalamu wa Benki Kuu, IGA, TCRA, TRA na Gaming Board of Tanzania. Kwa hiyo tunao mfumo huu ambao unatumika kusimamia hiyo michezo mingine. Lakini vile vile waendeshaji wetu hapa wote wana mifumo ya kuweza kusimamia uendeshaji wao. Kwa hiyo sasa sisi imekuwa rahisi zaidi. Na sisi kwenye mifumo hii ya elektroniki tunaweza kusema sisi ndio watu wa kwanza.
Ndio.
Wakati mambo ya EFD hayajaanza TRA, sisi tayari tushaanza kuwa na mifumo toka mwaka 2007. Tunatumia mifumo kusimamia sekta hii. Kwa hiyo kwenye upande wa mifumo tuko vizuri sana, na ndio maana tumeweza kuweza kusimamia mapato ya michezo hii ambayo umeweza kuelezea.
Haya, nisaidie mimi pamoja na watazamaji. Lengo ni kutokomeza, na nafahamu wafanyakazi ambao unafanya nao kazi, sitaki kuamini kama wanatosha kuwa kila sehemu na kupata taarifa za kutosha. Na magari ya wananchi wa kawaida wanashiriki kutoa taarifa, na nyinyi mkachukua hatua kama kuna sehemu, kuna kwenye duka la chakula, kuna michezo hii, na magari wanashiriki na wao kuhakikisha kwamba hizi mashine haramu zinatokomezwa. Tafadhali.
Asante sana. Kwanza niseme tu katika hali ya kawaida hatuwezi kuwa na wafanyakazi wa kutosha nchi nzima. Nchi yetu ni kubwa sana na sidhani kama kuna taasisi ambayo ina wafanyakazi wa kutosha, lakini sisi tumekuwa tukishirikiana na wadau wengi sana katika kufanya hii kazi.
Sahihi.
Kwa uwezo wetu pekee yetu hatuwezi. Moja, tunashirikiana na jeshi la polisi ambalo limekuwa likitupa msaada mkubwa sana. Ukamataji hauwezi ukafanyika bila kuwa na jeshi la polisi ambao ni naweza kusema ni tunashirikiana nao. Lakini tumekuwa tukishirikiana na TRA, mamlaka ya mapato, ambao vile vile wanakusanya kodi katika eneo hili.
Ndio.
Tumekuwa tukishirikiana na mamlaka za serikali za mitaa ambao ndio ziliko mashine huko, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa sana, wanatupa taarifa na tukienda kufanya shughuli za misako basi huwa wanatupa msaada mkubwa sana. Tumekuwa tukishirikiana na mamlaka zingine, vyombo vingine nafikiri unavielewa nakizungumza, ambavyo navyo wamekuwa wakitusaidia. Lakini waendeshaji halali wamekuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu huwa wanafichua taarifa dhidi ya waendeshaji haramu.
Okay.
Maanake wanajua kwamba hawa ni wapinzani wao na wapinzani ambao wao hawalipi kodi wakati hawa wamekuwa wakilipa kodi. Vile vile mamlaka kama TCRA kwa upande wa michezo ya mtandaoni wamekuwa wakitusaidia sana, lakini jeshi la polisi tena kitengo cha cyber na IGA. Kwa hiyo naweza kusema taasisi mbalimbali za serikali zimekuwa wakisaidiana na sisi kuhakikisha kwamba jukumu letu linakuwa jepesi zaidi.
Inakuwa nyepesi. Tunapozungumza hivi sasa, maonyesho ya Sabasaba yanaendelea katika viwanja vile pale barabara ya Kilwa. Ni namna gani mpo pale ili watazamaji wanaofuatilia hivi sasa, kama wana maelezo binafsi, wana hoja, watakuzungumza naye, wanawapata vipi wakiingia katika viwanja pale vya maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam?
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kufika kwenye banda letu la Gaming Board of Tanzania GBT. Tuko pale viwanja vya Sabasaba Kilwa Road. Kwanza tunatoa elimu. Tunajua sekta hii haina sehemu maalum sana ya kutoa elimu.
Ndio.
Ukifika pale hakuna vyuo vinavyofundisha mchezo wa kubahatisha. Ukifika pale tunatoa elimu. Tuko sisi wasimamizi, lakini tuko na waendeshaji. Kwa hiyo jambo la kwanza utapata elimu namna gani taasisi hii Inasimamia sekta hii inahusu nini, ukitaka leo kusajiliwa na kuwa mwendeshaji unatakiwa kufanya nini. Lakini vile vile kuna mifumo ambayo tumeijenga, hiyo nilikuwa nazungumza, hiyo iko pale, muone inavyofanya kazi. Sasa hivi tunafanya, ukitaka kupata huduma hutaki kuja bodi, unaweza ukaomba leseni ukiwa nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, unaweza ukafanya haya maombi kwa kutumia mifumo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mifumo iko pale ambayo ipo, lakini vile vile niseme tu sisi tumetimiza miaka 20 tokea ilipoasisiwa. Bodi hii iliasisiwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2003 na mwaka huu ni mwaka 2023. Kwa hiyo tuna miaka 20 ya kuwepo ama kusimamia sekta ya mchezo ya kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe waje wapate elimu, waje wajifunze, waje wajue tunafanya nini sisi pamoja na wadau wetu ama waendeshaji.
Hongera sana. Lakini pia tusaidie katika hili, ipo dhana tofauti huko mtaani kwamba kuna watu ambao wanatafsiri kwamba michezo ya kubahatisha ni burudani, lakini wengine wanatafsiri kama ni sehemu ya kuinua uchumi wako au kipato chako. Tutafsirie dhana ya mchezo wa kubahatisha hasa.
Na dhana nyingine iko hapo hapo, yani niweke vizuri tujibu pamoja.
Ehe. Sakafia hapo kila.
Dhana nyingine iko kwamba vijana wanacheza tu, tunaona wanapotea, wanacheza betting tu.
Ehe, yeah.
Yaani tunaona hata viongozi wengine yani vijana wanasema wanacheza tu nini, ni kama vile bodaboda.
Wanadiriki kusema hivyo ya.
Vijana tu hapo kwenye bodaboda nini, wengine wanasema
Na kuna wengine pia wanasema bodaboda ni sahihi kuwepo kwa sababu ni vijana wanajiajiri kupitia bodaboda.
Wanajiajiri. Na wengine wanasema je, wanacheza tu huko. Hebu wewe kama mkurugenzi sasa mwenye bodi yako, tusaidie
Asante. Kwanza najua kwamba wengi hawana elimu sahihi. Kwa hiyo na hata baadhi ya viongozi walikuwa na hawajui kwamba hii sekta hii iko rasmi. Wala wengine walikuwa hawajui kwamba bodi yetu iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna ombwe la elimu kuhusiana na hiyo.
elimu.
Sasa nikija kwenye zana, zipo zana nyingi sana Bwana Kilala. Zipo zana nyingi sana.
Ndio.
Kwanza kulikuwa na zana ya kwamba watu wanapanga washindi, kuna zana ya kwamba watu wanapoteza muda wao, kuna zana ya kusema kwamba kuna zana ziko nyingi, lakini niseme tu sekta hii ni sekta ya burudani.
Ndio.
Hilo ndo namba moja.
Sawa kabisa.
Sisi tuko kwenye sekta ya burudani. This is leisure industry.
Okay.
Waingereza wanazungumza, tuko kwenye sekta ya burudani. Kwa hiyo isipokuwa ni sekta ya burudani ambayo unaweza ukapata na kitu chochote.
Yeah.
Unavocheza ukiwa na bahati unaweza ukapata, na watu wameshinda, wala sio siri.
Ndio.
Kuna watu wameshinda hela nyingi na ambao wamejipanga vizuri wameweza hata kubadilisha maisha yao.
Maisha yao ya.
Kwa hiyo ni swala la namna gani wewe umejipanga. Lakini cha msingi uzingatie kwamba kila burudani ina kiasi, ukizidisha ina madhara yake.
Na kiasi.
Kwa hiyo sisi tunasema ni burudani, lakini ucheze kwa kiasi. Play.
Lakini kwenye kiasi, kwenye kuliwa, kwenye kula ina kiasi.
Ni kweli. Na vyote vina nani? Vyote vina nani?
Wewe ukicheza kazi unapiga mzigo, unapiga mzigo, unapiga mzigo. Ina kiasi hiyo. Na huwa hazitoshi zile hela zile.
Ni kweli. Lakini hasa hasa hauwezi, sijui uwe na bahati gani. Maana kuna siku utaliwa. Na tunapoona watu wengi wanaanza, tunasema wanaanza kufukuzia hasara.
Ndio.
Yeah.
Ukishaanza kufukuza kusema nirudishe kile nilicholiwa, ndio unapoingia kwenye matatizo.
Kwenye hasara.
Lakini wewe cheza, una shilingi 200,000, una shilingi 50,000. Sema mimi naenda kucheza 50,000, naenda kucheza 20,000, naenda kucheza 5,000. Leo sichezi. Ni sawa sawa tu.
Kuna wataalamu wazoefu wa haya mambo ambao wanaingia katika makasino huko wanacheza, wanasema kama kuna kiasi cha pesa ambacho umekipata na katika hicho kiasi kina malengo fulani na hiki, usiende na pesa zote.
Ya, watu wanarudi nyumbani kuchukua mzigo.
Chukua ngoja, sasa unajua mpaka urudi nyumbani, wakati mwingine kuna uvivu ambao unafanyaje?
Unatokea.
Unatokea au kuna dharura inaweza kukupata. Unajua mpaka ufike nyumbani unashauriana, halmashauri ya ubongo inaweza.
Ile ushauriaji ile.
Sasa namwambia ukienda na kile kiasi, ukiona ni kama kwenye mayagasha tu bwana. Ukienda na fungu zima kwenye mayagasha, kila jambo lina kiasi, amesema hapa.
Ina kiasi.
Kwa ukienda na fungu zima, tenga fungu liweke nyumbani.
Ndio. Ndio.
Unapiga hapa mpaka urudi pale Albert Kala. Unakutana na nini na shemeji yangu pale, maswali mengi bwana, umeshafika unaenda wapi?
Kwani unasema umekuja kufanya nini?
Kwa kuna vikwazo vikwazo fulani hivi.
Kwani unadhani unasema umefanya nini nyumbani? Unamwambia bwana mimi kanitia maji ya kunywa kule ukunywa umebeba mzigo.
Unajikuta ukiondoka ndio kucheza vile vile. Ndio kimsingi ndio maana tunaambiwa kwamba cheza kwa kiasi ama cheza kistaarabu.
Kwa kiasi. Yeah.
Mkurugenzi, sisi tumefurahi sana kuwa nawe.
Asante sana.
Na tumefurahi kwamba umetoa elimu hii, lakini tunaomba hii elimu iwe endelevu kwa sababu tumeona simu wanachokiuza kwenye simu hapo, lakini pia kama elimu itakuwa endelevu basi itatufanya tufahamu kwamba kumbe tunatakiwa kucheza kistaarabu.
Sana.
Maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu tafadhali.
Maneno ya mwisho niseme tu kwamba Watanzania kwamba sekta hii ya mchezo wa kubahatisha ni sekta rasmi, inasimamiwa na chombo ambacho kipo imara sana. Wasiwe na wasiwasi, maana sasa hivi kuna wasiwasi wa kusema oh, tunakoelekea sio sahihi.
Mm.
Wasiwe na wasiwasi, sisi tunaangalia kwa makini sana juu ya sekta hii.
Ndio.
Lakini niwakumbushe tena wachezaji na Watanzania kwa ujumla wacheze kwa kiasi.
Kiasi.
Kiasi. Cheza kiasi.
Kama ilivyo kunywa kwa kiasi.
Cheza kwa kiasi.
Hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18, hairuhusiwi.
Unajua hii ni sehemu mojawapo ya kuchukua pesa kwenda kwenye serikali. Taratibu tuna wawekezaji wangapi wanakuja hapa?
Ni wengi sana.
Ma technicals na nini. Wale watu wasipoenda kucheza hapa hii michezo wataondoka na mzigo wote kwao. Sasa tunapataje hii pesa? Tunaambia waje acheze huku. Wacheze huku wabakize kidogo hapa ziende kwenye barabara, kwenye michezo na kadhalika.
Alafu nadhani pia hii imeondoa hata wale vijana ambao wanacheza kamari ambayo sio rasmi. Kwa mfano, serikali kwa ipate mapato, kuna hizi changa karata kama hiyo nzuri.
Sio rasmi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vijana wanapiga huko lakini hakuna mapato yote ambayo ulikuwa unapeleka wapi serikalini kule.
Unajua hiyo ya karata hiyo tutasema nje ya kamera hiyo. Haya, mtazamaji, muda wote tumekuwa na Bwana James Mbarwe, yeye ni mkurugenzi mkuu bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, yani GBT, tukiwa tunaangazia kutokomeza mashine haramu za michezo ya kubahatisha. Wewe kama Mtanzania na mwenye nia njema, shiriki nawe basi kusema wapi mashine hizo zipo na unadhani sio sehemu sahihi ambapo watoto wanafika kucheza na hawajasajiliwa, ama watu wazima wanacheza lakini hawalipi kodi, kwa lengo tu kuhakikisha kwamba wanacheza katika mashine ambazo zimethibitishwa ama zimepewa ithibati na bodi ya michezo ya kubahatisha, kwa lengo la kuhakikisha kwamba serikali inapata chake kwa ajili ya maendeleo ya kila Mtanzania. Mimi naitwa Albert Kilala, mwenzangu anaitwa Emmanuel Mwakapotela. Tena mapumziko mafupi, tutarejea hapa saa 2 na dakika 30 kwa ajili ya kupita sehemu ya mwisho ya BARAGUMULIVE. Mkurugenzi, asante sana.